Watu wawili akiwemo mwanafunzi wa kidato cha nne wamepoteza maisha baada ya kudaiwa kuvamia kituo cha polisi kiitwacho Lulembela wakitaka kuwazuru watu waliodaiwa kuwa ni wezi wa watoto. Taarifa iliyowekwa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema vurugu hizo zimetokea jana Jumatano Septemba 11, 2024 majira ya saa 8 mchana huko Lulembela wilayani Mbogwe mkoani Geita. Amesema katika vurugu hizo waliopoteza maisha ni mwanaume mmoja ambaye jina lake halijafahamika anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 18 hadi 20 na mwanafunzi wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Lulembela Teresia John mwenye umri wa miaka 18 ambaye nyumba yao inatazamana na kituo hicho cha polisi. Misime amesema chanzo cha vurugu hizo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa kwenye mnada kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Waliokuwa wanawashambulia alitokea ofisa mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi. Ndipo wananchi wanaokadiriwa kufika 800 walifika kituoni na kuwataka polisi wawakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa polisi David Misime. Hii ni TanzaniaWeb TV. Mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Eric Everest.